A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa, leo tupo na dua nambari 18 na dua yetu ya leo inasema ni dua ya kuandama kwa mwezi. Yaani unatakiwa uisome dua hii kila unapoingia mwezi mpya, na kama tunavyojua kesho kutwa insha Allah tunakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo ni juu yako kuisoma dua hii. Pia vile vile usisahau kwamba ikiwa ndio mara yako ya kwanza unaona video hii, basi tambua kwamba kuna video ambazo kuwa zimekupita huko nyuma, ni juu yako kuzifuatilia ili kupata faida mbalimbali kupitia kipindi chetu hichi cha Jifunze Dua Mbalimbali. Na pia vile vile nakusihi kwamba ikiwa unaijua dua hii, basi unatakiwa uisome kila unapoingia mwezi mpya, na kama huijui basi sasa ndio wakati wa kujifundisha dua hii. Lakini pia vile vile ikiwa bado hauja subscribe, basi nakuomba usubscribe ili upate kila video mpya ambayo kuwa itatoka katika kipindi chetu hichi cha Jifunze Dua Mbalimbali. Dua yetu ya leo inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tardha. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tardha. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tardha. Tuangalie nini maana yake. Allahumma ahillahu alaina, ewe Mola wetu tuletee mwezi huu, ewe Mola wetu tuonyeshe mwezi huu. Bil amni wal iman wassalamati wal islam, ewe Mola wetu tuandamishie mwezi huu kwa salama na amani kabisa. Watawfiqi, na utuwafikishe nao huo mwezi, lima tuhibbu watarda, kwa yale ambayo kuwa unayapenda na unayoyaridhia. Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuletee mwezi huu, lakini sio atuletee tu, bali uwe na amani ndani yake, uwe na baraka, lakini pia vile vile atuwafikishe kwa yale ambayo kuwa anayapenda yeye na kuyaridhia. Kwa hiyo hii ni dua fupi tu, ni juu yako kuisoma kila ambapo kuwa unapoingia mwezi mpya. Na kama tunavyojua kwamba kesho kutwa tuna mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa hiyo ni juu yako kuisoma dua hii. Lakini pia vile vile tusifikirie kwamba inatakiwa kusoma dua hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, bali hata miezi mingine unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie salama ya mwezi ule, lakini pia yale mambo ambayo kuwa anayapenda yeye na kuyaridhia. Insha Allah usikose kufuatilia kipindi ambacho kuwa kinafuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.